Na Nandy, Juma Lokole ameona aje ashuhudie tukio zima ambalo linaendelea hapa Kigamboni. Akasema haiwezekani, hii pete inayovalishwa ni halali ama ni... Kwanza Juma, tuanzie kwenye hii ndoa, namna ambavyo pia imeweza kuwa na nguvu. Yaani unajua kuna ndoa zingine zimevunjika Juma, eh? Lakini pia hii bado imeendelea kuwa strong. Kwanza unazungumziaje hii moment?
Kwa vijana kufikisha miaka 3 mpaka leo hii ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Alafu ni ndoa ambayo wambea wengi tumewatolea macho, kwa sababu tulitarajia ndani ya mwezi mmoja miezi miwili tungesikia lolote lile ambalo sisi wambea tunataka tuyasikie. Maana sisi tunapenda tusikiege mabovu tu, mazuri hatuyataki. Kwa hiyo sio kwamba wagombani, tunapata taarifa zao wanagombana, wanachitiana, lakini wanakaa mezani, yani kawaida kawaida.
Juma.
Sasa ngoja kumchiti mpenzi wako.
Juma na wewe unakifua. Mimi sijawahi.
Wewe si mtu wewe.
Ulichukua faili la nani kati ya Billnass na Nandy kwamba wamechiti?
Billnass Billnass anasumbua sana Nandy. Kwa hiyo wanakaa chini wanaelewana kwa sababu wana watoto. Mimi napenda lifestyle yao. Unaona watu ambao wanasikilizana. Wanagombana lakini wanamaliza wenyewe ndani kwa ndani. Sisi wambea tunajua tu ni wambea lakini wana familia, lakini tukisikia ya kumezea tunamezea, kutoa tunatoa.
Hapo Roger. Nikwambia tu kitu kimoja. Hivi Juma ashakuwa kwenye ndoa unajua?
Miaka 9.
Miaka 9 kwenye ndoa.
Sasa alikushinda hivi, alikushinda yapi wewe?
Yakakushinda.
Ndugu zako wame miaka 3.
Unajua nikwambie kitu kimoja, ndoa sio kitu cha kurupuka eh. Alafu kipindi mimi nafunga ndoa na mwenzangu, no, niseme nilikurupuka kwa sababu wakati nipo kwenye bendi kulikuwa kuna ule upepo wa watu kuoana oana umeingia sana, na mimi nikapita na ule upepo.
Ulikurupuka.
Umeona? Kwa hiyo baadaye nikaona tukagombana tukashindwana na mzazi mwenzangu, basi bahati nzuri alhamdulillah tulibahatika mtoto, kaniachia mtoto, yeye kaenda kushoto kaolewa na mwingine, nimebaki kaniachia zawadi ya mtoto, nimepata mtoto mwingine na watoto wawili alhamdulillah.
Mtoto wako unaye mpaka sasa hivi unaishi nao?
Yeah.
Unaishi na mtoto wako Juma?
Mimi mtoto wangu mmoja wa kwanza ndo Ikram ndo naishi naye, lakini sikai naye mimi. Anakaa naye dada yangu ndo anawasomesha.
Okay.
Mimi kazi yangu ni kutimiza wajibu wangu. Yupo Zanzibar.
Yaani Juma mtoto wako anasomeshwa na dada yako?
Anasoma, anakaa naye nasomesha mwenyewe.
Mimi kasema dada nimesikia kama.
Yeah. Kwa nini nimpe mzigo wakati na watoto zake? Siwezi.
Okay.
Mimi watoto zangu nawapenda, na katika kitu ambacho kikubwa ambacho napigania, niko radhi nidhalilike nifanye nini, wanangu wapate elimu bora, wasiwe kama baba yao. Unga unga mwana unga unga mwana. Ndio tuseme uongo mwingi, maneno mengi.
Danki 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 no position.
Yaani no position mpaka mishipa shingo itoke ndio tupate kula. Hiyo sitaki. Sitaki wadhalilike.
Okay, Juma, sawa, umekuja kushuhudia tukio la Billnass na Nandy na leo wameupdate ndoa yao kwa maana kwamba wamevalishana pete kwa mara nyingine tena. Lakini pia hii itakuwa ni ndoa ya kwanza ambayo pia imefanya tukio la kipekee. Unajua watu ndoa labda pengine wanafunga ndoa wanavalishana pete, lakini hawa pete ilipotea, wamekuja kuvalishana pete nyingine tena.
Ya thamani zaidi.
Hii ya thamani zaidi. Hii Juma unaizungumziaje kwanza?
Kama uaminifu mdogo ndani ya ndoa, kwa sababu tushazoea anniversary labda ifike miaka 5, 10. Sasa pete kupotea tu ndio mpaka tufanye shughuli. Maana kama ni kabila basi wape Wazaramo, tuwaite Wazaramo, bibi na bwana wanapenda shughuli. Tutasemaje? Maana hii ni shughuli ya pete tu, miaka 3. Ikifika miaka 5 inakuwaje? Umeona? Kwa hiyo wawe wajiamini. Kama Mungu kawaandikia kuzeeka, kuanikana juani mpaka uzeeni, watafika tu huko. Sio hivi visherehe vidogo vidogo vya hapa na hapa, sherehe vya hapa na
Wewe unavyoona nani anapenda sana sana shughuli kati ya Nandy au Billnass?
Nandy anapenda shughuli. Nandy anapenda kuvaa masherehe ya kuburuzika. Anapenda sana. Ni kurazi kama leo hii ndoa yake airudie tena. Aanze upya.
Na Billnass kasema
Hivi Juma, kwa ulioyapitia kwenye ndoa, utamani tena kuingia kwenye ndoa?
Kwa sasa hivi acha kwanza niwekeze kwa kweli. Maisha ya ndoa tunayaona watu wako.
Wapo wenye hela wanashindwa pia. Bosi wako si unamuona?
Unaona sasa? Nani bosi wangu fanya? Nasibu.
Na sio yeye anampeleka peleka mahusiano sometimes.
Nasibu katulia kwenye penzi lake.
Ni sasa hivi lakini nyuma si unajua.
Unajua ilikuwa full shade. Unajua Nasibu mdogo sio mkubwa eh? Ile ilikuwa full shade. Mimi na Nasibu, mimi mkubwa, sema hela sina.
tena hiyo.
Hela mimi sina. Mimi lakini yule mdogo wangu kabisa nimempita miaka 2.
Kweli?
Sio midogo, yes. Miaka 2 nimempita Nasibu. Kwa hiyo hela sina, ndio maana nimechakaa, nimefubaa. Nasibu ilikuwa ni full shade. Sasa hivi sasa kashajitambua, na mwanamke ambaye yuko naye Zuchu ni mwanamke sahihi kwake, tuseme hivyo. Kwa sababu moja ama nyingine, Zuchu hajawahi kumchiti Nasibu. Umeelewa vizuri eh? Zuchu ni mwanamke wa kwanza duniani ambaye ana moyo wa ajabu haujawahi kutokea, Anamwachia mume wake simu ndani, yeye anashuka chini jikoni kupika. Wewe uogopi? Hakuna mwanamke sasa hivi aandike hapo kwenye comment zenu, nani anaweza kumwachia mume wake simu hata masaa mawili?
Lakini sasa Juma, mbona mara ya kwanza mlikuwa mnaonesha kama vile ni watu ambao mna wasiwasi naye, hamkumpa hiyo go ahead toka mwanzoni huko?
Unajua nikwambie kitu kimoja katika maisha, watu kama sisi hatukuepeki na tupo mashemeji, mawifi katika familia, na huwezi kuingia tu from nowhere tukakupokea. Lazima kwanza tukupe changamoto uzipitie kwanza na ujue uhalisia wa familia uko vipi. Baadaye ukishakuona unajitambua, una mawazo mazuri, unajua mke bora ni yule ambaye sio kwamba avae nguo nzuri au ni nini. Mke bora ni yule ambaye anamshauri mume wake katika yaliyo mema. Zuchu anaswali, Zuchu kambadilisha Diamond, Diamond anaswali. Licha ya mambo, Diamond akitoka kwenye mziki ndo anaonekana chakaramu, kavaa mlegezo, kafanya nini, mabwanga makubwa, lakini akiwa ndani ni baba wa familia ambaye anajitambua, anamsikiliza mke wake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulikuwa tunavitaka. Sasa hivi kabadilisha mfumo wa maisha yake Diamond kutoka A kwenda Z, umeelewa? Kwa hiyo ni huyo ndio mke ambaye tunamtaka. Tulikuwa tunamwangalia kwanza anakujaje Bizula, kaja kuchuma kama wale wanawake wengine wote waliopita walikuwa wanakuja.
Kwa sasa hivi
Mwanamke asubuhi asubuhi kashatandika kope ipo hivi kama jeksheni. Huyo mwanamke naye, mwanamke ajui kukata vitunguu swaumu.
kuja kuchuma sasa Juma, ukisema alikuja kuchuma kina nani? Kwa sababu tukiangalia hata wakati Zari
Wote bwana waliopita walikuja kuchuma.
Nazari.
anadate na Diamond, Zari alikuwa yuko vizuri tayari, eh? Alikuwa anachuma nini?
Ah, wewe ulimuona wakati vizuri.
Alikuwa tayari ametoka kwenye maisha kwa Zari alikuwa yuko vizuri bwana.
Ah, we mtoto tafadhali we. Zari huyu anaivaa suti asubuhi anapiga picha uli kwenye koche kusoma comments. Au mnamzungumzia Zari gani?
Anachua South Africa.
Sawa, sikachua urithi. Hata mimi nimeachua urithi pale Sinza nyumba na male mamangu. Kwa kila mtu anajivunia chake. Sio mbaya.
Hivi sasa hivi naona kama mambo shwari pale kwa Mama Dangote. Tulimwona Zuchu alienda kwenye birthday ya Mama Dangote. Watu wakalishana mpaka makeki pale na nini. Mama kampitisha sasa hivi eh.
Hawajawahi kugombana. Sema sisi nikwambie kitu kimoja, mimi nasemaga tu ukweli.
Ah, Juma bana, si watu wazima bana.
Hawajawahi kugombana. Umeelewa vizuri? Kwanza mama agombane na Zuchu kwa kipi? Haijawahi kutokea hivyo jamani. Sisi wa Mbeya ndo tunavumishaga uongo. Tunapendaga uongo na miguu kuliko ukweli. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunapendaga yale mambo ambayo tuonekane kwamba familia ya Diamond ikiwa na misukosuko ndio kitu kina trend, umeona? Kwa hiyo kila mtu anasema la kwake. Zuchu na Mama Dangote hawajawahi kuwa na tofauti. Wanakaa pamoja, nyumba moja, wanaonana asubuhi, wanasalimiana. Sasa ugomvi huo unatokea wapi?
Hapo kuna mmoja amejiuzuru.
Ajiuzuru. Kujiuzuru mchezo.
Karudi
Amerudi.
Yupo.
kaingia la vidavi leo.
Kaingia. Wewe. Kazi mbaya kwa nayo wewe mkubwa.
Shida nini? Shida nini?
Ah, yule kwa ana hela ndo anakuwaga vile.
Lakini Juma, sikia, Juma, sikiliza.
Yule kwa ana hela yuko vile.
Moja kati ya kauli ambayo amezungumza Diva leo, amesema kwamba asilimia kubwa ya wafanyakazi wa Wasafi mnamchukia. Akipata tatizo nyinyi ndio watu wa kwanza kwenda kushangilia na wengine kumzungumza mpaka kwenye vipindi. Alimention marehemu Dida. Amemention pale, na imani pia umeona ile clip aliyokuwa akizungumza. Akizungumza moja kati ya vipindi ambavyo vinamzungumza vibaya ni kipindi chenu cha Mashamsham, mnaongoza kumzungumza vibaya. Na nakumbuka pia last time Diva alikuwa anachangisha michango, wazee wa minyama wale walimbamiza na wenyewe we. Umeona yeye akasema kuna mfanyakazi mwenzetu na kimemkuta. Alikuwa anachangisha.
Lakini hawakumtaja jina eh?
Umeona hakumtaja, lakini sasa ni mmoja wao. Alikuwa ni nani? Ni si Diva. Kwa nini mmekuwa kimchukia mfanyakazi mwenzenu? Shida ni nini? Juma, na wewe nasikia hamna maelewano pia mazuri kati yako wewe na Diva.
Au yeye?
Mimi nampenda sana Diva. By the way, mimi ni shabiki yake mkubwa, napenda sauti yake. Ana kipaji kikubwa, ana ushawishi mkubwa. Simchukii Diva. Diva mimi na yeye tofauti yetu ilikuwa sehemu moja tu. Unajua mimi nafanya umbea. Diva sometimes na yeye huwa anafanya umbea. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Diva nje ya radio huaga yeye akupenda wakati anachana na Abdurazaki. Diva alikuwa ataki chombo chochote cha habari kimpe interview Abdurazaki. Umeelewa vizuri? Yaani alikuwa anahisi, alikuwa anataka kwamba Abdurazaki kaachana naye, Abdurazaki apotee katika mboni ya Watanzania. Kwamba Abdurazaki bila mimi we mjini hauendi. Abdurazaki alikuwa na kona kona zake, kwani sisi ndo tulimpeleka kwa Lamata jua kali? Si Mungu tu ndo aliamua kumkutanisha na Lamata. Sasa hivi Abdurazaki huyo huko.
Kwa hiyo mimi nilichukua ile kumwita kwenye interview Abdulrazaki, tukapiga naye story na nini, ndio ikawa tofauti, lakini Diva hakuna mtu anayemchukia. Umeelewa vizuri?
Alimvaga mpaka Mchaga.
Ah, no, ndio hivyo narudi hivyo. Yaani ukifanya tu interview na Abdulrazaki, yeye kwake wewe ni ugomvi. Umeona? Yaani ni ugomvi, ni wale watu ambao ukiachana naye leo hii sasa hivi atake kuone wewe una shine. Kwa hiyo hakuna pale Wasafi anayechukiana, hatuchukiani, tunaishi kama familia. Kama yeye labda anahisi hivyo, eh?
Au nyewe Waswahili sana. Afu ya mzungu, sio ya Europe girl, you know.
Ah, uzungu mchezo.
Tajiri alafu.
Uzungu hana, utajiri pia hana, hali yake kama mimi pangu pakavu tia mchuzi.
Alafu tajiri.
Ila tu
Ala wewe bana, acha nitakupiga hii Juma. Hata Diva kasema na wagaweni pesa pale Wasafi.
anampa nani?
Anawapaga 50,000 200,000.
Sasa 50,000 ni sehemu ya 50,000 kama anawapa hao 50,000 ya kuongelea.
200,000.
Sisi tunatoa kwa watu mbali, tunawalipia mpaka makodi ya nyumba. Kusaidiana kupo. Umeelewa vizuri? Huwezi kuishi kwa kutegemea mshahara wa mwisho wa mwezi. Mwenzako anakwama, anakuambia na shida hata milioni 1 na unamkopesha. Unakuja kusema 200,000 kwenye media, sio hivyo?
Wewe unazungumza na Diva?
Nazungumza naye.
Mara mwisho umezungumza naye nini?
Yaani mara ya mwisho nikwambie, niseme tu kweli. Mimi Diva sizungumzi naye.
Limekufika hapo.
Limenifika ndugu yangu, niseme uongo.
Mwaka ngapi?
Huu ni mwaka Diva ameingia Wasafi, sikumbuki mwaka gani, lakini ana miaka 4.
Ana miaka 4 sasa toka.
Basi ndani ya mwaka mmoja nimeongea na Diva na alikuwa mshikaji wangu sana. Sana sana sana. Baada ya hapo miaka 3 yote mimi na yeye tuzungumze.
Au umechezea na broko?
Ya tuliblokiana, lakini yeye kani unblock. Kani unblock yeye hatujafoliana.
Huwa mkutani kwenye vikao ofisini.
Sisi vikao sana sana tunafanyaga kwenye magrupu, tunamalizaga huko. Vikao kukaga sana, kiongozi anakuita wewe kama umekosea, kama kuna shida anaita presenter wote, sijui watu wa digital wote, yani lakini sio ile tunaga hizo sana. Vikao navyo vinavunjaga ofisi.
Afu wewe una tabia wenyewe ICU mna shida mmoja, mnaogombanishaga Lulu Diva na Zailisa.
Wale wanagombania Chidi Mapenzi. Kwa sisi hatugombani, sisi tunasema ukweli. Wale wanamgombania Chidi Mapenzi. Na Chidi Mapenzi ndio mvavagizi wa mambo yote, wale wadada anawavuruga kweli kweli. Nashukuru sasa hivi hata unaniliwa ana bwana mwingine.
Nani?
Sema hiyo jinsi ambavyo Lulu Diva ame shift button.
Lulu Diva.
Inakuwaje kwaje kutoka kwenda kwa koloni la dada wa taifa wa zamani?
Nani Hamisa? Kutoka kwa Hamisa?
Kwenda kuhamia kwenye koloni lake la zamani.
Kwa kuna Kevin.
Sasa hiyo ni kawaida. Nikwambie kitu kimoja.
Kumbe wanatoleana macho eh?
Lulu Diva ya kutolea mwanaume sasa yule anapenda attention, yule mapua anapenda attention ya Tanzania. Yaani yule kamwangalia Lulu Diva, Lulu Diva bwana kama mwanaume lijali, ukimwangalia tu Lulu Diva mwenyewe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.